Kwenye mashindano haya msiingize interest yoyote, wala msijiingize kwenye rushwa kutoka timu yoyote. Tunahitaji mchezo hii ichezwe kwa jitihada za wachezaji wenyewe. Sisi tuwahamasishe wachezaji kufata sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu. Nyie chezesheni kwa uhuru mkubwa. Nataka niwaambie michezo sasa ni ajira kwa vijana wanaocheza, ni ajira. Watu wanaendesha maisha yao. Na nyie viongozi mnapokaa na wachezaji, waambieni wivu ndio unaoleta maendeleo. Huna wivu huwezi kupata maendeleo. Na huo wivu uwe wa wewe kupigania, kupambana, utekeleze kama yule fulani alivyofanya, sio kumdhoofisha yeye asifanye. Ukimdhoofisha yeye, maana na wewe ndio unabaki hivyo hivyo.